Muulizaji hakuwa hadhir. Linasema, je, mimi nimeolewa na mwanamume hana uwezo wa tendo la ndoa, nafanyaje? Niombe talaka au nifanye nini?
Haya, yeye shida yake kwamba hiyo nayo imo kwenye ndoa, lakini ndo haipatikani maskini, iwe kama shati kwenye suruali kuchomekea tu, au afanyeje? Karibu Sheikh.
Kwanza kabla sijalijibu, ni muhimu watu kuna masala ni lazima si kuona na sura tu na kuona na maulizo kuhusu ataka kunioa mimi shahwani, yani mimi napenda tendo la ndoa kweli kweli, vipi mwenzangu, kamera kambili zanitosha? We usiwe kwenye swala ni mtu wa rakaa nyingi, sura ndefu, muulize utaweza tukiswali nikisoma Suratul Baqara na Suratul Al-Imran au ataka kul wallahu na inna atainaka paruanja, mtakuja kosana baadaye.
Al-Imran,
Mtu kuswalisha sura fupi fupi tu ndio niipatayo, sasa msome ipi ndefu. Mume imethibiti, hii tumezungumza, huyu mwanamume huitwa inni. Mwanaume katika Abu Shujaa amesema waturadu rajuli bi arba'ati uyubin, mwanamke bi khamsati uyubin. Mmoja ni mwanamume akiwa majbub, yani mwanamume hana ala, huyu moja kwa moja hurudishwa. Kadhalika inin, tatizo la inin harudishwi moja kwa inin, ni mwanamume asiokuwa na nguvu, yani jongoo hapandi mtungi.
yani kama mfano wa ncha ya kanga, mithlu hudbati thawbi, Mtume alitumia lugha.
Haya, haya, maana yake ni mtandao usiokuwa na vifurushi. Sasa huyu tatizo ni moja, akikataa. Unajua kuna mume mwenyewe akasema kweli Sheikh, limenitokea hata sijui ni vipi. Pale pale talak fashi. Hii ni fashi sasa. Hii sasa yaja katika masala ya fashi. Hapo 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 tufsakhu nikah. Na uzuri wa fashi kwamba lao Mungu akajalia siku ya pili, Sheikh, nimepata dawa nimekuwa mzuri, wataozeshwa na hakuna idadi ya talaka. Ndio uzuri wa fashi. Uzuri wa fashi ndio hapo. Sasa mume akikataa, mimi niko sawa. Sasa kwanza kuithibitisha vipi hapo? Ala kuli hali hatuko hapo. Mume amekataa, tutampa mwaka. Kwa sababu mwaka una fusuli 40. Mwaka una miongo minne, si useme miongo minne. Kuna joto kali na joto kidogo. Kuna baridi kali, pengine sasa kipindi cha baridi na kila kitu kimekuwa baridi. Tusubiri wakati wa joto, pengine na vitu vitapata moto. Kwa hiyo tutampa mwaka kuanzia ile siku alipopeleka mashtaka. Sipendi kutumia neno hili kwamba ni ujinga wa wanawake hustahamili, kisha akipeleka kwamba mimi mwenyewe nimevumilia miaka miwili. La, haisabiwi mpaka kadhi. Unajua ubaya talaka amepewa mume. Faski haiwezi kupatikana ila kupitia bihukmin shar'iyyin, lazima mbele ya shekhe au kadhi. Faski haiwezi kuwa baina mume na mke wenyewe akamwambia basi tuivunje ndoa. Haivunjiki mpaka ivunjwe, na hakuna uwezo wa kuivunja ila mahala kuna kadhi ni kadhi, hamna kadhi ni shekhe ambaye kwamba yajua masala ya ndoa. Sasa yule shekhe au kadhi akipelekewa mume akisema kwamba amekataa, kwamba basi tukupa mwaka kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe kama ya leo, ikiwa hujawahi hata kungalau basi kupiga takbiratul ihrami, khalas ndoa yavunjika. Lakini ikiwa mume mwenyewe kakiri na wewe ikukubali matokeo, si aibu. Ni mambo siku hizo ndio maradhi yamezidi. Ni hayo tembele tu alisema Sheikh Muharram, una sukari, una presha, kuna na mtu kwenye mitandao hakuacha amekutia presha nyingine saa zote. Umenifahamu? Basi kubali matokeo. Wewe kuingia nyumbani wafikiria hili na lile, mafikra, una madeni au madeni pia nao, una watoto wakorofi. Yani wewe ukiangalia tafrani, yani khalasi huna waswa, hayaji ya mambo mpaka kwa utulivu. Sema kubali matokeo, si aibu kwa wewe hufai. Ni mambo utafanyaje sasa? Kuna wenzako wafaa zaidi, maana kuna wengine wakinywa maji akikupana wewe Ni mkongotosha ule. Maanake zile power walionazo ni kama power bank, aweza kuchaji na kingine. Na kuna wengine halas betri ikiisha ndio imeisha, haichajiki tena. Kwa hiyo mwanamke ana haki kwenda kudai, ima mume hafai au mume hafikishi, pia ni haki. Mume hafai au mume hafikishi. Kama wewe una ruhusa, ingawa sisi hakuna, jamani, hakuna jambo kusema amemwacha kwa sababu inayofaa. Hakuna sababu ambayo haifai kuacha. Nimemwacha mke wangu amenipa zawadi, talaka imepita. Ambie miskini tena amemzawadia nyumba juzi, talaka imepita. Tuangalia sababu ni ya sawa si ya sawa, haya mambo yetu ya Kiswahili, lakini kisharia tutaangalia namna ilivyotoka ile talaka. Kwa hiyo kama wewe mke ikiwa hakuridhishi utafanya nini? Utamwacha na yeye hakuridhika na wewe. Au mume pengine, kwa mfano mume afaa sana, lakini yuanuka kwapa kweli kweli, mke akilala naye mpaka azuie pumzi, akimaliza nusu saa akazuilia pumzi. Mwambie bwana, sikatai kitu chochote, lakini bwana siwezi mimi. Kuna watu Mungu amewaonja, nafikiri umefungua banda la kuku.
Asante bwana.
Au kadhalika. Ni jambo pia hili liko siku hizi. Kuna wengine hawana suna yoyote, wakiswali wao Allahu Akbar, suratul Fatiha, Allahu Akbar, rukuu. La, kuna wengine wenyewe apenda Allahu Akbar kabira, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, anatembea huku na huku. Wewe wewe ukija lako ni moja tu, hayatakiwi. Mwenyewe mwanamke mwenyewe ataka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza minal jafwa, katika mambo ambayo kama Mtume amehesabu ni tabia. Wewe waambie una tabia ya ugumu, wewe ukutane na mwenzako musalimiane, msiulizane majina. Alla yasala an ismi wasmi abi. Maana siku hizi kumuuliza mwenzangu, kakangu unaitwa nani? Yesusi umetumwa. La, ni Uislamu. Uislamu tumeambiwa tujuane. Ya pili, anyarkia ahlahu wa yarkabahu kama yarkabu alhamiru alhamira. Mpande mkeo kama punda. Wewe ungeona punda mwanzo wakibusiana, wakiambiana maneno chombezaneni. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Waliyaj'al bainahuma rasulun, wajalie mjumbe. Akamwambia wa rasul, akasema alqubla. Wenyewe wanaita a hot kiss, mpige busu la kisawasawa. Poleni, lakini ni mambo yanatokea. Kuna watu wengine wanakubusiana busiana ni uzungu. La, kubusiana busiana ni Uislamu. Busu kwanza, kubusu hakuna mahala kulokatazwa kubusu. Busu kuanzia kichwa mpaka miguu, utasemewa. Hakuna sehemu kumekatazwa kubusu. Busu busu wewe. Sasa lakini wewe huna, wewe kazi yako wataka kubusu Alkaba basi. Tembea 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 kidogo. Tanakal faladhatul hawa fi tanakuli, hama hama. Ladha ya kupenda ni kuhamahama, huku gusa kidogo. Sasa wewe umewekewa mchicha, sijui mrenda, sijui mchuzi wa kuku, wewe ni kuku tu. Songa kile gusa. Naam, nafikiri nimejibu.